Mpaki basi Yanga. Yanga tumewazidi. Walikuwa na expectation kubwa, lakini expectation yao wamekuja wamenyamaza dakika 30 wamenyamaza. Hapo angalia penalti.
Wanaonekana walikuwa wana vibe hadi nyimbo za Simba wameimba leo Yanga.
Ndio maana yani point hivi ni kwamba hivi wameona cha moto. Yaani wametufunga lakini wenyewe wanajua cha moto wamekiona. Moyoni ubaya ubwela. Simba ubaya ubwela.
Wanasema ubaya ubwela. Sasa kesho tusalimiane. Sawa?
Tusalimiane wapi?
Kesho tusalimiane nyumbani. Ubaya ubwela. Kesho tukutane tusalimiane nyumbani.
Matokeo yake imekuwa ubaya ubwege. Sawa? Ubaya ubwela imekuwa ubaya ubwege. Na hii imekuwa ubaya ubwege, maana yake tumempiga. Maana yake nini? Ametegemea kuja kutufanyia ubaya, matokeo yake tumemrudishia ubaya wake, tukamwongezea na ubwege aliyokuwa nao. Si unanielewa? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawa walijiamini kwamba wakiamini kitatokea miujiza leo kwa Mkapa, lakini Yanga haina miujiza. Yanga GSM, Yanga Engineer Hersi haina miujiza. Tuna wachezaji top kabisa, umeona mtoto mdogo tumemfundisha mpira, sawa? Badala ya kutuletea vijana wametuletea vichanga, tukavivalisha nepi, tukavifuta mikojo, mwisho wa siku tukawaambia sasa ubaya ni ubwege.
Ukiangalia performance ambayo wameionyesha Simba kwa leo, pengine wamebadilika kutokana na kile ambacho wamefanya.
Ngoja nikwambie kitu, mimi leo sijaona performance ya Simba, ila nimeona performance ya refa. Refa ndo kaperform zaidi leo kwa upande wa Simba. Kulikuwa na goli tatu, dada, kulikuwa na goli tatu. Penalty ya Aziz Ki ni clear penalty ile wamekataa. Goli la Pacome ni clear na goli lingine limefungwa lile ni clear. Kwa tulikuwa na magoli matatu na penalty ingekuwa goli la nne. Sijui umenielewa. Wanalalamika eti wamenyimwa penalty. Penalty gani ya staili ile? Clear penalty ilionekana. Mimi nataka kuambia hivi, leo tumewafundisha namna gani hao vijana wanaoamini tutaenda kuwafanya kitu kibaya msimu ukianza. Hii ni introduction, sijui umeelewa. Wamshukuru refa wao. Salamu natuma kwa Azam. Sikilizeni lambalamba. Wana lambalamba tunawaambia tumemlamba dada yenu, tunakuja kuwalamba na nyinyi. Jiandaeni kulambwa. Yanga inalamba kila mtu. Na ngoja nikwambie, kuna msemo unasema nyie hamuogopi. Maana yake ni
Walikuwa washaanza kunenepa. Mashabiki wa Simba walishaanza kunenepa. Tumeshaoneshea kazi. Nadhani wamekubali wenyewe mziki.
Na kingine wanasema wamesajili watoto, watoto wao ni njiti. Wale walikuwa njiti.
Wale watoto